Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almustamiina alkiram, wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min marij min nar. Wa lan nushrika bi rabbina ahada. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na ilmu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Vipenzi vyangu na wasikilizaji wangu wa sauti yangu ya Mzimle, kwa saa tuliwafikiwa tena na Mola Muumba kwa uweza wake kuwa hai na kuwa na afya na kuwa na kauli. Tumekutana tena katika kipindi chetu tukipendacho cha Sauti ya Mzimle ili kuendeleza somo letu la dawa na madawa. Inshallah fa biidhnillahi tutautumia wakati katika kuendeleza somo letu la dawa na madawa. Vile vile kuna dawa ambayo yaitwa nyota ya jaha. Hizi ni dawa nitakazozitaja kwa matatizo ya kibinadamu ya watu. Inshallah munitafute ili muweze kutengeza mambo na majambo, tuwashughulikie kama ipaswavyo, ili mambo yako yaende sawa, yasiende kombo. Usiharibikiwe na mambo yako, mambo yako yanyooke na maradhi yako yapoe, na kila jambo lako likae mahala pake. Ingawa utazaliwa kwa kuzaliwa kama kuwa wewe unzaliwa, na kisha utaishi kwa kuishi kana kwamba wewe waishi, na utakuja kufa kana kwamba wewe utakuwa si wa kuishi. Haya mambo tunataka tuyajue katika maisha ya kidunia. Kuna mambo ya kati na kati. Mambo haya kwa hakika ni mambo ambayo ya mtu kujisaidia. Haya ni mambo yenye nguzo ya kujisaidia, hayana makosa yoyote wala dhambi lolote, isipokuwa yafatanishwa na itikadi ya kuamini kuwa japo wafanya mambo lakini Mungu yuko, na vile vile usende kinyume na Mungu. Usende kinyume na Mungu. Isiwe kuwa wewe una shida fulani, basi ukienda mahala kutafuta matatizo yako yatatuliwe, ukafanyiwa jambo ambalo kinyume na Mungu, na wewe ukakubali. Ukaona sasa safari zenda makaburini, waambiwa kuwa wewe lazima ili uwe sawa uende ukaoge juu ya kaburi la mtu, tena ukiwa tuputupu na ndoo ya maji saa 8 za usiku. Kuwa wewe ukioga juu ya kaburi uchi wa mnyama saa 8 za usiku, ndo mambo yako yatafanya nini? Yatakuwa au yatanyokewa. Usikubali kuwa wewe waweza kuwa ati mwenye kufanikiwa kwa sababu ya kufanya mambo ambayo pasi na elimu, kiakili tu wajua wazi huu ni upuuzi, wajua wazi huu ni nini? Ni uovu, ni ubaya. Yendaendaje wewe mpaka uambiwe kuwa ati Ili jambo lako lifanikiwe, basi lala na nani? Lala na msichana bikra aliyekufa. Huo si uganga. Uganga hauamrishi mambo machafu. Uganga waamrisha mambo mema. Hata siku moja uganga hautokutuma ati wewe upate nyota ya kupata wanawake wengi wakupende. Tafuta mwanamke aliyekufa bikra ambaye hajaingiliwa, umuingilie kabla hajatiwa kwenye sanda, kisha alafu ndiyo nini azikwe. Sasa utaona hapa, haya si mambo ya kukufanya wewe kufanikiwa. Ngawa huna elimu lakini hataki akili, hilo si jambo la kukukosa wewe au la wewe kutoelewa kwa hapa kwafanyika uovu na ubaya. Shaona, yapaswa watu waelewe kuwa hata hizi ndia za kujisaidia zatumika ufahamu na vile vile zatumika akili ya kile kifanywacho ni sawa au si sawa. Haiwi sawa kuwa wewe pengine ukiambiwa ili wewe upoe maradhi yako ya ukimwi, kwa vile una ukimwi uliingia wanawake malaya na wanawake wenye maradhi, sasa wewe una gonjwa la ukimwi, ukitaka kulitransfer hilo gonjwa, basi tafuta kuku wa kike ambaye wataga mayai umwingilie. Ukishamtia tu utupu wako, ukiingia ndani ya tupu yake, basi ugonjwa wote utamwatia yule kuku, na wewe kuanzia siku hiyo utakuwa huna ukimwi tena. Haya ni maneno la yafqahun. Haya ni maneno ambayo hayaingia akilini kabisa, hata kwa mjinga. Labda wewe mwenyewe tu uwe mkufaganzi akili na fahamu. Leo utaona watu waumbua, wausema vibaya uganga, utwabibu na ualimu, watu waogopa kwenda kujisaidia kwenye matatizo ya makama, ya mvajaa na vile vile matatizo walala nayo wakiamka nayo, lakini mtu aogopa kwenda kujisaidia kwa sababu yasemwayo au yafanywayo hayalaiki, yani hayapendezi, hayapendezi. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle, na watahadharisha wale wachawi wanaojiita waganga wakatoa maelezo au kazi zenye nini zisizofahamika kwenye akili na wala hata kwa mjinga, hata kwa mjinga afaa elewe kwa hapa sasa si uganga, huu ni uchawi. Kwa hivyo msitukue kazi za kichawi mukazitanganya na kazi za kiganga kisha mkajiita waganga. Jiiteni jina lile lile lenu la uovu kwa wewe eka bao useme hapa kwa mchawi, usiseme hapa kwa mganga. Leo ukipita miji mingi utaona kuna vibao vimbandikwa, sijui mganga wa kienyeji, sijui hapa kuna mganga, piga namba ya simu hii na nini na nini, lakini wengi ni wachawi, si waganga. Ni hao ambao ukienda kwao utainikizwa, ni hao ambao ukienda kwao utainikizwa, utalishwa kitu ambacho sicho wewe mwenyewe hujala tangu uzaliwe. Kwa mfano, tangu uzaliwe wewe hujanywa mkojo wako, hujaunywa, lakini ukienda kwa mchawi, kwa bahati mbaya uone ukwenda kwa mganga, kumbe ni mchawi, utampata atakunyisha mkojo wako kwa njia za kusema ni dawa, kuwa wewe watakiwa ukojolee glasi, alafu ukishaikojolea ukijaza mkojo uende kwake nayo, alafu yeye aipulize mipulizo kama ni mipulizo 14 au 21. Akishaipuliza alafu akupe akwambie kunywa, jambo lako litakuwa au jambo lako litaondoka lile ambalo wewe la kukera. Na ukamwona mtu antuama antuli kama maji yaliyo kwenye nini birika, yuanywa tena kwa namna ya kuwa na imani, kwa namna ya kukubali na kwa namna ya kuwa na nini, kuwa lile jambo litakuwa ni faida kwake baadaye. Kwa hivyo mtu akalipiga glasi la mkojo akanywa. Sasa ikiwa utakunywa kojo lako ni vibaya, lakini saa nyingine waweza ukanyishwa kojo la huyo mchawi. Yaani atakwambia leo nenda uje kesho, leo sina mkojo. Kisha akwambia utoe pesa anunue vifaa vya kunywa maji kwa wingi ili kesho awe na kojo tele. Ukirudi lile kojo ikiwa lijaa mwilini, akojole kwenye nini?
Akukojolee kwenye glasi, alijaze glasi, akwambia haya, kunywa, alafu useme jambo lako litatatuka au litaondoka. Na wewe ukaona hapa mimi natatuliwa au naondolewa au nasaidika, kumbe wanyishwa nini? Wanyishwa kojo la mtu, la mchawi, na ukalinywa vizuri. Sasa ikiwa ushakunywa kojo la mchawi, utakosa vipi nasaba na yeye? Mkikutana nde, hata kama unteta naye, lazima ukubali kwa ulilinywa kojo lake. Lazima ukubali kuwa ulilinywa kojo lake, na hakuna anayejua juisi ya kojo la mchawi huyo isipokuwa wewe, kwa sababu ulilinywa kwa njia za juisi. Ukiona wanywa kitu kitamu chenye rangi na vile vile chenye uchumvi chumvi na mambo kama mfano kama huo. Kwa hivyo wewe ulikunywa juisi ya mchawi ambao ni mkojo wake uliokojolewa baada ya kulala kwa siku mbili mtu kurundika kojo. Haya mambo ambayo jamani si uganga, huu ni uchawi. Tutofautishe na uganga. Una dawa, una tiba, shaelewa? Hauna nini? Hauna vimbageze, wala hauna vichochomaji, wala hauna nini, vitezea kovu. Lazima watu waelewe kwa uganga faida kubwa, na uganga ni tiba na ni dawa, na uganga vile vile watengeza na waondoa yenye kuharibu. Hapa mahala ambako lazima tuambiane, lakini kwa kuwa kuna watu wanajiita waganga na si waganga, na watu wengine wawapenda sana, akishanisha ile kojo la mganga ati ni mganga, kumbe ni mchawi. Sasa yeye afurahi na aona kweli litakuwa jambo langu, na kama ni ugonjwa kweli utapoa na mambo kama hayo. Sasa akiwa hakupoa siku zimpita, ashakuwa na mazoea kwenda kwa kunyishwanyishwa vyombo na vitu visivyokuwa na maana. Wallahi saa nyingine hata wewe ukimfanyia tiba ambayo ya kisawasawa, akwambia bado hujanifanyia, mbona hukunipa ile juice? Juice gani hiyo? Ile urine juice. Si nilienda kwa mtabibu fulani akanambia ninywe mkojo wake. Sasa mkoa wewe ni tabia zako kunywa mkojo wa watu. Tena mtu ambaye ajinasibisha na uganga wala si mganga, ni mchawi kamwe. Mkazi yako yeye kumbe wapenda wewe kupewa kojo ukanywa ukasikia raha. Sasa kuna watu ukiwafanyia yale ya kimgumgu, yale ya kisawasawa, kazi zake bwana zachelewa, nenda rudi miaka, haliwi, yani yeye ukitaka umfanyie kazi yenye kabuli ya Mungu na Mungu ampe kabuli, yuachelewa. Lakini kazi zile za express, kazi zile za express za kupewa kojo akanywa yuataka. Mwingine alikuja niambia siku moja, wallahi hizi shida nilizonazo hata ukiniambia wanipa mavi nile nitakula. No. Mkajua kweli matatizo yakimwamba mtu wallahi huwa kama mwandazimu, tena wapotrizi. Waona wale wagonjwa wa wazimu waliopigwa wazimu wa kijini kishetani, utamuona saa nyingine mgonjwa yule akinya yuachukua mkono wake aupeleka kwenye choo chake, yuateka mavi yuwala. Wanaudhu billahi min dhalika. Mungu atulinde na maradhi hayo. Kuwa wewe utakula kile ulichokitoa wapi? Tupuni kwako, kwenye tupu ya nyuma, choo. Wagonjwa hawa wenye pagao, wenye maradhi ya nini, ya kishetani, choo chake zakafanya chakula chake. Akisha kwenda choo akatia mkono akachota akala. Wewe ukitoa maki ukija kumtizama wankuta yuwatafuna vizuri, mpaka kama jamaa yake au jamaa yako enda mbio kumzuia na kumuosha mwili mzima, ashajitapakaza mavi mpaka kwenye nini, pua. Alikuwa yuaramba kama mtu mfano yuaramba ice cream vile na yuala mavi yake. Sasa haya mambo yako almustamiina alkiram, kwa sauti hii yangu ya Mzimle, mambo yako, lakini dawa ziko, tusifate mazingambwe, tusifate mazingambwe, dawa ziko. Kwa mfano, moja katika dawa muhimu ambayo watu wafaa waijue na waitafute, au wanitafute mimi Mzimle niwakabidhi dawa hii, ni dawa inayoitwa nyota ya jaha. Nyota ya jaha kwa jina jingine inaitwa nyota ya bahari.
Nyota ya bahari kazi yake ni kufanya nini? Ni kusafisha nyota ya mtu kwa kuogea. Dawa hii utiwa ndani ya maji ya kuogea, ukaoga nayo, nyota yako ikang'ara kabisa, ikawa wewe wavutia mahala popote. Wewe huna haja ya kujieleza wala huna haja ya kuangaliwa sura yako. Wapo wakazi bila kuangalia uso wako ukoje, kwa sababu tayari ushavuta uso, ushafanya nini? Ushakuwa na jaha. Dawa hii ni dawa ambayo yatakiwa kila mtu mwenye nuksi, kisirani, bahati mbaya. Kuna watu wana bahati mbaya, wazungu wenyewe wanasema bad luck. Watu watapata ukifika wewe wakosa, watu wataitwa ukifika wewe wakataliwa, na mambo kama haya. Sasa yatakiwa uogee nyota ya jaha. Oga na dawa inaitwa nyota ya jaha, au kwa jina jingine nyota ya bahari, uweze kusafika na mikosi, visirani, nuksi na hizo vitu vibaya ambavyo unavyo. Nyota inapong'ara waweza kuonekaniwa hata ukiwa gizani. Nieleweni vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle. Kuna watu wakiwa gizani pia waonekana. Leo uko mwangani, ukisikia mahali kutangazwa kazi, wenda wa kwanza warauka, hata bosi mwenyewe hajafungua ofisi tena, wakaa kwanza kwenye benchi, wapo wa namba 1 na kutakuja watu mpaka afike namba 100, kisha alafu wewe namba 1 huonekani, aonekani wa namba 99. Na wewe unkwenda wapi? Unkwenda kwenye kazi kutafuta, kwenye kufunga foleni wa kwanza mapema kushinda watu wote. Ofisi yenyewe mwenye kufungua ofisi hajafungua. Kwa nini ukaatwa? Usitaguliwe wewe mwenye bidii, kwa sababu wewe nyota yako imvundwa, inakiza, ichafuliwa. Ni kwa sababu nyota yako wewe uishughulikii. Wewe bahati zako waziatia nini watu? Sasa kuna watu kwa bahati za watu usiku na asubuhi, usiku na asubuhi. Na kitu kibaya chenye kufanya watu kutukua bahati za wenzao ni mkono. Dhalika bima kaddamat aidikum, Mwenyezi Mungu asema mwayafanya kwa mikono yenu. Kuna watu wakikupa mkono yuwatukua nyota na wewe hujui, kwa sababu alikwenda akaandikwa maneno fulani na mchawi wake kwenye mkono, alafu akaya nini, yakafutwa kwa kupapaswa hivi, yakafutwa kwa wino ambao ni wa rangi gani? Ni wa rangi ya ngozi. Kuna wino uitwa rangi ya ngozi. Wino huo si mwekundu wala si mweupe. Kwa pengine mtu utamwona vitengele vyake vya mkono mjue rangi, kwa wewe bwana, mbona wewe mkono wako rangi hiyo untia dawa nini? Umshuku. La, hawa watu huwezi washuku. Sasa hii watu waandikiwa mpaka kwa wino wa maji. Hebu niambie wewe, kiwa mtu aliandikwa maneno kwa wino wa maji na maji yenyewe ukishatanganya vitengele hivi, hakuna kitu kitakachokuwa cha rangi wala hakuna kitu kitakachokuwa chaonekana. Watu waandikiwa mpaka kwa mix miski nyeupe. Miski nyeupe, mtu akifanya mkono hivi akifuta, wewe utajua pengine mpaka mafuta mazuri enda wapi? Msikitini. Kumbe yeye si mafuta mazuri, ni talasimu ya kuchukua nyota za watu. Sasa mtu yule akikupa mkono, usitoe mkono. Watu wengi wapokea mikono hawajui hasara ya mkono. Japokuwa katika Uislamu kwa mkuu kumewekwa watu wapeane mikono, lakini kunawekwa na neno ambalo Mwenyezi Mungu na mtume wake walijua kwa kutakuja watu watatumia mikono ya watu. Sasa wewe ukitaka, kama lazima umpe mtu mkono anayekupa mkono, basi usimpe mkono na wewe huna kinga. Kuna watu kila mpe mkono, vipi vipi vipi, yapokea. Katika kupokea kwake kuna mwingine si vipi, mvya pipi, akuzingira huyo, akuua huyo kiriziki na kibahati, akutwalia huyo mambo yako, na wewe wampa tena, iwe utuliza mkono. Alama yao kubwa si kwate atakupa vipi akuate, sasa vipi, waonaje mambo na kuona siku hizi bwana, ajua kusha. Ukimwata wata kila kitu, atwaa kila kitu. Ukimwata wata kila kitu, atwaa kila kitu.
Hizi ni ilmu nawafundisha na wazindua msiojua kama dunia ina machineries. Dunia ina na mitambo ya kinamna yake isiyofanya nini, isiyokuwa na mingurumo. Nyi mzoele mitambo ambayo ya nguruma, jua mashini ya saga. Mwasagwa bila mtambo. Watu watwaa mambo. Leo baadhi ya watu wanipigia simu wanaambia usitoe siri ba, wazungumza sana, watoa siri zetu za kazi, watu haribia riziki. Kwa nini? Kwa nini nisiseme? Kwa nini mwanizuia nisizungumze? Na nyinyi hamufanyi kwa jambo la kheri, mwawafanyia watu kinyume na kheri. Hawa wachawi si waganga. Hata ikiwa yeye si mtabibu, lakini ankwenda kwa mtu kwenda kutafuta kazi kama hizi afanyiwe ili ende akawaviringe wenzake akawatwalie wenzake nyota na mambo mengine, basi huyu mtu ni mbaya. Wamo humu mitaani twakaa nao, wamkua watu bila sababu, wamkua watu bila sababu. Ila nitakupa dawa na faida. Ukitaka kwa mtu kama huyo asikudhuru wala asikutwalie chako, wallahi hakuna jambo zuri kama anapokupa mkono wake wewe ukasema batilan inshallah batilan, batilan inshallah batilan, batilan inshallah batilan, ma amilu wa ma kanu ya'malun, wallahu ala ma naqulu minashahidin. Hili neno zuri sana. Batilan inshallah batilan, batilan inshallah batilan, batilan inshallah batilan, ma amilu wa ma kanu ya'malun, wallahu ala ma naqulu minashahidin. Hili neno zuri sana. Sema hivyo kimoyomoyo, lakini usitamke, maanake ukitamka humjui mchawi nani. Akikujua umemjua, na sasa wafanya mambo ya kumnini, kumdhuru au kumharibia, aweza akabadilisha jambo akasema sasa ni vita. Badala ya kukupa mkono kwa mkono, aweza tumia mkono kwa uso, akakupiga mbao la kisawasawa, akakwambia wewe waniona mimi mbaya, wewe waniona mimi mchawi, wewe wanidhania mimi vibaya. Tena akawa mkali. Kwa sababu gani? Umemjua siri yake. Na sasa utaona hapo ataka kuonyesha unyonge, kama wewe ni mtoto, kama wewe ni mdhaifu, ni mwanamke, kama wewe ni mtu yeye nguvu, wewe huna nguvu. Yani ili mradi watu wamuone iko katika jambo la sawa, na pengine ankasirika, andhaniwa, kumbe ni ukweli mtupu umebainika. Sasa na matungu yake umemzuilia jambo. Kunaye bwana mmoja alikuja kwangu akanambia, Mfalme Kaimu, kuna mganga mmoja yuakamtwapa, ukenda kwake huwa yuwafanya nini? Huwa yuwa kutoa vitu mwilini waziwazi, ukiona ana mnyama wake huyo yuaje yuwakushika kama tumbiri, yuwakushika kwenye mwili, yuwakutoa vitu ambavyo ulikuwa untiwa na watu, yuwakutoa churachura, akutoa nyoka, akutoa msumari mzima ambao ulikuwa mvakugogotewa kwenye mbao kushikilia bamba, akutoa kobe, akutoa kisu mwilini. Akikugusa tu ule mnyama, akikupapasa hivi, akitoa atoa kitu mwilini kwako. Yuwakutoa ulimi wa mtu vile vile, yuwakutoa, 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 akasema vitu vingi mpaka mwisho akaniambia yuwakutoa kufuli na cheni yake na ufunguo mfungwa, yuwalibwaga chini hasa kufuli la chuma. Basi niliteka siku hiyo nikasema wallahi mambo mengine hata ndo saa ingine tuambiwa mvarongo, kumbe wako wafanya urongo. Kile kiini macho, kile kiini macho, mambo hayo hayatoki mwilini kwako, yatoka kwenye mkono anayefanya, na amefanywa vitu ambavyo wewe huvioni, vyatoka kisha waona kintolewa mwilini. Kama wewe ulikuwa wakaa mwilini na kufuli, mbona siku zote ile kufuli hujaliona?
Pili, kama ulioni, mbona hujajisikia? Leo mtu akiwa na risasi tu, kama risasi haishindikana kutolewa mwilini, huwa yuisikia au kigae. Sasa kwa nini likufuli huo ulikuwa ulisikia na hii cheni yake? Mbona usikii? Dude la kufuli na cheni yake ya kufunga geti latoka ndani ya mwili wako, wewe ulikuwa usikii? Lakini hichi kini macho wafanywa watu ulikuwa mfungwa, waona tulitoa ile kufuli na hii cheni, kuanzia leo wewe ushafunguliwa. Wafunguliwi tena kwa mambo ya Mungu, wafunguliwa kwa cheni na kufuli linalotoka kwenye mwili. Kwa nini? Kiini macho na wewe wakubali. He bana, he, nakwambia yule hatari mganga yule. Yule nilikwenda bana, nitoa hichi na hichi na hichi, anitoa mpaka kapu ya kwenda sokoni. Sasa wewe kichwa chako nkizima eh? Uliimiza lini hiyo kapu hata ikatolewa? Shaelewa? Sisi tunajua vitu ambavyo watu kwa kiini macho hata kwenye mwili wa mtu twavijua ni vitu ambavyo vina roho. Ushaelewa? Au vavimba. Lakini wewe vendatolewa mpaka screwdriver ya kufungulia nini? Waambiwa pia nitoka humo ndani. Tairi la gari la lori pia linitoka ndani ya mwili wako jamaa. Kisha wasifu mganga mkali yule, yule mganga hodari, yule mganga hapo kwa hapo. Pesa umetoa maelfu ya pesa, maelfu ya pesa. Na jambo lingine ni kuwa hata wewe ikiwa watolewa hivyo vitu na mko wagonjwa 20 au 100 kwenye room yake, kwa nini nyote mnatolewa vitu hivyo hivyo? Ukitoka wewe kisha yeye pia yule ni hivyo hivyo. Watumia wote watolewa vitu hivyo hivyo sampuli moja na hawatii akili. Kwa basi sote tuliokuja hapa tu matatizo moja. Nikamzindua yule bwana nikamwambia wafanywa kinimato ndo yakatoka hayo. Si kinimato kaimu, kweli kabisa mimi mwenyewe ninaona. Nikamwambia mimi ni mjuzi wa hayo, lakini siyafanyi hayo, ni udanganyifu. Na kama wataka mimi nikuhakikishie ni urongo au watezewa, tuwekeane miadi. Ikiwa nitakwambia jambo ufanye, na ikiwa halitofanyika jambo la huyo mganga usemaye, utanipa mimi zawadi ya shilingi 20,000. Na ikiwa utakwenda lifanyike, basi mimi nitakupa wewe pesa 20,000. Sasa mimi nikamwambia, kampa hiyo siri, kamwambia kwenye mkono wako andika batilan inshallah batilan ma amilu wa ma kanu ya'malun wa ma kanu ya'malun wallahu ala ma naqulu minashahidin. Basi nikamwambia hafuta mkono wako, akaifuta, ninamwandikia kwa zafarani ya nyuzi, akafuta ikapotea kabisa, na ikawa hakuna maandishi isipokuwa ule wekundu wa zafarani. Nikamwambia hiyo mpaka kesho asubuhi itakuwa ishafanya nini, ishapotea pia. Sasa mimi nataka kesho ukienda, ukifika pale, akianza kusema yale maneno yake, sijui lile jinyama lake likishakuja sasa nataka kugusa mwili, litoe vitu mwilini kwako. Kitu cha kwanza nitakachokuomba, nitakachochukua mkono wako umpe, mpe mkono wako yule mama ambaye afanya hizo kazi. Basi likiwa hilo jinyama litakutoa kitu mwilini, ndo basi nitakupa 20,000 na mimi nitaresign, nitauata huu tabibu wangu. Na ikiwa litashindwa, na wewe utanipa mimi ile pesa 20,000 na utanijua mimi nayajua hayo mambo, utanisikiza siku nyingine. Basi alikubaliana na mimi. Kisha nikamwambia, lakini tahadhari, tahadhari, yule akikujua kwa wewe umfanya kitu, umemuharibia kazi yake, mwenyewe ameitengeza na ameinunua kwa pesa nyingi zaire, ujue hatokuwa tahai, sababu utakuwa umemharibia kazi kwanza, pili umewajulisha watu urongo wake. Kwa hivyo ukiona kuna dalili amekutambua, haraka sana kata mwendo, toka mbio, kimbia mbio za mwanamume.
Manake ana watumishi wake mibabe ya wanaume ina nguvu. Akiona kuna hasara yote yampata au kuna jambo baya, upiga kelele akawaita wale ili wakushike, wakutia afiani, wakupige vizuri mpaka wakuue, utiwe hasara. Sasa mimi nikampa nini? Nikampa tahadhari. Siku ya pili yule bwana maskini akarauka akenda kama kawaida, process ikafuatiliwa. Ilipofika wakati wake, lile dude likaja na akawa sasa laambiwa litoe vitu kwenye mwili wake kama jana lilivyofanya. Yeye mbio akakimbia akampa mkono ule mwanamume ambaye nani? Ni sokwe. Lile jidude lile jinyama sokwe, akalipa mkono nalo likapokea. Basi kupokea tu lile jisokwe likawa lafanya action zake kwenye mwili wa ule mtu, za likipeleka hivi mkono hakuna kitu cha toka, likipeleka mkono hakuna kitu cha toka. Hata halikujam wala haliku nini, halikushtuka lile sokwe, alishtuka wewe mwenye sokwe. Huyo mwenye kazi ambaye yuko nyuma ya sokwe ataka vitu vitolewe, aseme hichi ukiona hichi ulitiwa mwilini, hichi ukiona hichi ulifumbwa, hichi ukiona hichi sijui mamako alikufanyia. Sasa vitu havitoki. Wacha kuingie kazi hapo. Kunani? Mbona kazi inaharibika? Tena vuta nkuvute ikaanza mpaka yule mwenye aitwaye mganga hapo mahala akajua mi leo ninatezwa, siku zote nateza watu, leo ninawezwa, siku zote naweza watu, mambo namna hii. Kuna kitu bwana anifanyia kunizimia jambo langu. Akaanza kupiga mayowe, Katana Salemo, awaita sasa wale mibabe wake wenye nguvu ambao wawalisha kisawasawa. Wale nao wakaja mbio, wana mbio kweli kweli, wao wajua mwito wa ule bosi wao kuna hatari. Yule bwana alivyoona hivyo, mbio hizo. Lakini mbio zake alipokuwa watoka na wale mabwana nao wako karibu na yeye, washafika karibu na kile chumba cha kazi cha yule bibi. Ikawa tena pale sasa ni ile okoa roho yako. Anaambia kwa sauti yake mwenyewe, kwa kauli yake, baba, nilikwenda mbio Mzimle, mbio ambazo mimi si mwanariadha, mbio ambazo mimi sijaenda mbio tangu nzaliwe, kuzaliwa kwangu sijakimbia mbio na sampuli ile. Maanake kama ulivyoniambia, ile midude ilikuwa mizito mikubwa yenye nguvu ishiba, ikinishika ikinitia kwenye kwapa tu ninakwisha, naweza nikafia kwapani. Asema alikwenda mbio, lakini ule alikuwa ashatoa amri, huyo mfateni huyo, asharibu kazi. Na ile mibaba sasa enda mbio ya mfuata. Asema alikimbia kushinda Mmasai au kushinda haonye kwenda mbio wakati kwa mashindano ya wali kina Kipchoge Keino. Na wale mababa wako nyuma naye, wenda naye mbio wamfuata. Kulikimbiwa siku hiyo mpaka utadhani labda mkwato za farasi ndio zinazokimbia. Watu walikimbia kweli kweli kumfata mijibaba ya yule mganga yule, ajitia mganga. Kile si uganga, ni uchawi. Yeye ni mchawi lakini anajifananisha na mganga. Haya, asema baba, mfalme wangu Kaimu, kilichoniokoa ni mimi kufika barabarani mbele kabla wao, na wao wako nyuma yangu. Kulikuwa na matatu yaondoka stage ishajaza, dereva shati ya moto na mlango kondakta hajafunga uko wazi, lakini matatu yaenda mbio. Nilijirusha ndani ya matatu, nilijitupa ndani ya matatu. Bwana kondakta akafunga mlango kwa kuhisi mimi labda niliruka ndani ya gari, ndio vile nilivyofanya, kuna jambo baya nifata. Na dereva naye akazidi kuongeza spidi matatu. Asema walikuwa washafika matatu wataka kunigusa hivi, lango likafungwa, matatu ikazidi mbio, hawakunipata. Wakauma vidole.
Nikasalimika, nikaokoka, nikasave. Lakini ilikuwa mauti yangu yashanifikia. Mbio hizo. Sasa ndio hata hakwenda kwake nyumbani, alipompata hayo alikuja moja kwa moja kwangu akanieleza na kukubali kwa ulioyasema. Natoka huko kwa huyo bwana ajiitaye mganga. Natoka huko kwa huyo mtu mganga. Yale ulioniambia ninafanya kweli, hakuna kitu kintoka. Hakuna kitu kintoka mwilini. Kumbe jana nilidanganywa mimi, nilifanywa kizingambwe. Nilifanywa magic mimi kinimato. Kwani watu hawajui vinimato? Hivi hamuangalii TV mkaangalia vipindi vya kinimato? Kwa mtu atiwa nini? Upanga wa kwenye komo la kitwa hapa kwenye bapa la uso watokea kogoni huku nyuma kishogoni. Upanga watu wa kitovuni watokea nyuma mgongoni. Hebu niambie kama ni upanga wa kweli huo, kuna uhai hapo? Sinema za Kihindi hizo na katuni hizo, vini macho. Kama kweli wewe ungekuwa pelekwa ICU saa hiyo, au wewe afanyage pelekwa ICU, mbona mzima? Baada ya pale apigwa kofi, watu washerekea, hey, magic, wamfurahi, wameona mambo ambayo udanganyifu usiofanya nini, usiokuwa na madhara, haudhuru mtu. Sasa watu walikuwa wakienda kifanyiwa wasema ni uganga. Yule bwana alinikubali na akanipa 20,000 zangu, na vile vile mpaka leo hafanyi jambo mpaka hajanishauri, ataka ushauri kwangu. Hafanyi jambo mpaka mmwambie hili kweli, hili ni urongo. Licha la kwenda ugangani na akaenda katezwa na uchawi, hata la nyumbani kwake pia huwa yaniletea mimi kutaka nini? Ushauri mwema, isije akawa kwenye mambo ambayo akaenda kafanyiwa mambo ambayo sio ndio. Sio ndio. Hii ni hasara watu wengine wakajitia, kisha wakataka kusema oh, mimi nakwenda nafanyiwa, hakuna lililokuwa, sijui urongo mtupu. Watu hutukana uganga saa nyingine, na uganga si urongo. Uganga ni ukweli mtupu, si urongo mtupu. Katika darasa zangu zijazo nitawaonyesha elimu ya uganga na ukweli wake mtupu uliofanywa na waliopita na mababu zangu, na ukafanya kazi kwa ushahidi wa watu. Nitakueleza mambo mazito sana. Fuatilia kipindi hichi cha Sauti ya Mzimle, usiwe mbali nacho. Kina mingi ya kukupa na faida nyingi sana, kukuerevusha mojawapo ya kutojielewa ukajielewa. Vile vile kuna dawa ambayo ukiipata ukiogea ni vizuri. Subiani jini. Msubiani jini ni dawa ambayo ukiogea yafunga mwili wako na mabaya yote. Subiani jini ni dawa yenye fungo, yenye kufunga mwili wako na mabaya yasikupate yote, hususan mabaya ya binadamu na mabaya ya mashetani, mchawi, mwanga, adui, hasidi hakupati. Oga kwa subiani jini. Vile vile kuna dawa yaitwa mwangajini, yaitwa mwangajini au mangajini. Ikiwa utaona kutafuta kazi mahali, ikiwa utaona kutafuta kazi mahali, dawa hii waitukua waitia kwenye ndoo ya maji, ifanye nini? Ilale na maji ambayo utaogea. Kisha ikifika asubuhi, ikiwa umeenda kuoga ili upate kwenda kutafuta kazi au kutafuta safari au kutafuta jambo lolote zuri, waingia chooni, waoga.
Na maji ya kawaida, kama vile kuoga kuondoa najisi, kama vile unavyoga kawaida asubuhi. Hata ukipenda waoga na maji meupe pamoja na hiyo sabuni, kwa pengine wewe ushazoea kujipaka masabuni, waoga na sabuni kwa maji ambayo ya kawaida, ujisafishe kiwiliwili. Ukimaliza sasa waogea hii ndoo ya mmangajini, ushairoweka tangu usiku mpaka asubuhi, maji yashatoka rangi yake, yamebadilika rangi ya dawa ya mmangajini, yanukia mmangajini. Waoga mwili mzima bila kutia maji ya kawaida au maji ya harufu ya sabuni, yale yale maji yake. Baada ushaoga maji meupe na sabuni zako, kisha ndo waoga ile peke yake, wajimwagia mwili mzima bila kukukuta. Usijikukute, lakini kuna watu wana tabia wakioga wakimaliza wana tabia za kuchukua tauli kujifuta mwili mzima, au kuchukua maji yanayoolea kwenye mwili. Kiwa mfano bado maji ya tembea baada ya kuoga mwilini, wafanya hivyo wakukuta, yani wateremsha haraka. Dawa haikukutwi, na ukioga dawa huu nini, hujifuti kwa tauli, itakuwa kama waifuta ile dawa, waivunda nguvu. Ndio maana ukaambiwa ukitaka kuoga oga maji plain, maji ya kawaida, hayo maji ya kuondoa uchafu mwilini, na kama utajitia visabuni jisafishe. Kisha ukishamaliza utulie dakika 2-3, sasa uoge maji ya dawa bila kutia sabuni wala kutia nini mikukuto wala mifuto, ukajifuta baada ya ushoga dawa. Dawa ukioga ukijifuta waiharibu, waifuta dawa. Sasa dawa haifutwi, dawa waogea. Vile vile kuna mtu ambaye saa nyingine miaka mingi hazai, au akizaa akishika mimba zatoka ovyo ovyo, watoto wafariki matumboni, mimba yatoka changa. Na vile vile akizaa pengine mwaka mmoja baada ya kumzaa mtoto mwezi wa 9 akifikisha mwaka yuafa. Natakiwa uoge dawa yaitwa msaka uchawi. Kuna dawa yaitwa msaka uchawi. Hii waoga mwili mzima siku ngapi? Siku 21 mfululizo bila kusimama. Basi wewe ukilala na mume utashika mimba, na kama siku nyingi ushiki utashika, na ukishika itakuwa mimba ya kukaa, na kama yakaa pia itafika nini? Haitotoka kabla mwezi wa 9, na pia ikitoka mwezi wa 9 hatakuwa ni mtoto wa kufa kwa mwaka mmoja baada ya kuzaliwa. Atadumu kuishi, utamlea mpaka atakuwa mtu. Hii dawa ambayo muhimu sana, watu watakiwa pia vile vile waitumie. Kuna dawa ambayo yaondoa vitu vinavyotembea ndani ya mwili. Saa nyingine unaweza sikia mwilini kwako kuna vitu vatembea kama nyoka, waweza jikukuta kama kusikia kama ni tungu wa kutembelea. Kuna watu wanatembea kutembelewa na vitu mwilini, vatembea tembea kama vidudu. Basi tafuta dawa inayoitwa Muhagata. Muhagata ni dawa ambayo ukiiogea insha Allah utanusurika na haya majanga ya kusikia watembewa na vitu mwilini. Mpaka kufikia hapo, penzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi kuaga kwa kuambia sauti yenu hii itawafunza na kuwaelimisha mengi. Nawashukuru nyote, na sauti ya Mzimle ni yenu, na sauti ya Mzimle yawapenda sana. Sina budi kushukuru Station TV ya Mzimle iliyoniweka mimi hewani, Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Safia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Evans Absolo Juma, Managing Director, Mwanahamisi Muhammad Guyo, mtayarishaji wa mavazi yangu. Shukran sana, na waga kwa kuambia tutakutana kipindi kijacho insha Allah. Mpaka kufikia hapo mumeelimika vya kutosha, na karibuni katika kipindi hichi usiku na asubuhi. Shukran sana.